Akizungumza na waandishi wa habari mkoani hapa, balozi huyo amesema waandishi wa habari wana wajibu wa kufanya utafiti na uchambuzi wa kina, kuuliza maswali magumu ambayo yanajibu changamoto katika jamii, huku meneja wa kituo cha redio cha Highland FM Jacqueline Lawrence akieleza faida za ushirika wa kituo chake kupitia shirika la misaada la watu wa Marekani USAID.
You are always responsible.
Daima mna wajibu wa kufanya uchambuzi wa kina na daima mna wajibu kwa wasikilizaji wenu kuwapa ukweli, na ukweli siku zote ni utafiti, sio kutoka kwenye maoni yako binafsi. Moja ya tatizo lililopo kwa sasa katika tasnia ya habari, mtu yoyote anajiita ni mwandishi, ili mradi anamiliki kompyuta, blog au ukurasa wa Facebook, anajiita mwandishi.
And a blog or a Facebook page, I could call myself a journalist.
Uandishi wa habari siku hizi umechukuliwa kama jambo jepesi ambalo si kweli. Dunia imebadilika na siku hizi kila mtu anaweza kutoa taarifa, sio tu mwandishi wa habari. Lakini tofauti yetu sisi waandishi ni kwamba tunatoa taarifa zenye tija, zenye ukweli, taarifa ambazo zinamtoa mwananchi wa kawaida sehemu moja na kumfikisha sehemu nyingine.
Nao baadhi ya waandishi wa habari wameeleza mapokeo ya kauli ya balozi na namna itakavyoimarisha wakati wa utekelezaji wa majukumu ya kuihudumia jamii kwa kutoa taarifa zenye tija.
Balozi amezungumzia kwamba wanahabari tuna kila sababu ya kufanya research kabla ya kwenda kucover story kule field. Kwa hiyo tuna haki ya kufanya research, kufanya utafiti uweze kuona hii habari imekaje. Kwa lengo kubwa ni kuhakikisha tunakwenda kuisaidia jamii yetu ambayo inatuzunguka. Lakini pia balozi amezungumzia kwamba wanahabari tumekuwa tunauliza maswali mepesi mepesi, sio maswali magumu ambayo yanakwenda kuleta challenge kwa wahusika, kwa viongozi wetu ambao wanapaswa kunyanyuka na kwenda kutekeleza. Kwa hiyo wanahabari tunapaswa kujiongeza, kutumia uelewa mkubwa kwelikweli, ili tuweze kuwafikia wananchi na kutekeleza kazi yetu.
Waandishi wengi wa habari sasa hivi hatusimamii ile misingi ya kazi yetu, labda kutokana na masuala ya siasa, woga, usalama wa mwandishi wa habari na vitu kama hivyo. Lakini tunaamini katika kile ambacho amekizungumza kwamba lazima ujitathmini, ujue mtu unaenda kumfanyia interview uwe na research, lakini wewe unakijua kile ambacho unataka kumuuliza yule mtu ambaye unataka kufanya naye mahojiano. Anaweza akakupa ukweli au akajibu majibu anayotaka yeye kama wewe unayemhoji na vitu kama hivyo.
Kenneth Ngeresi, EATV, Mbeya.